Mtu kala chuma sita hapa. Chuma sita. Eh. Yeye mnasemaje? Na tunaomba TFF na bodi ya ligi. TFF na bodi ya ligi tunahitaji watakapokuwa mchezo wa tarehe 8 watuletee hapa. Tarehe 8 na Simba. Tunamtaka Simba hapa. Hatumtaki Simba Benjamin Mkapa. Wekeni hata kiingilio 40,000. Tunamtaka Simba hapa. Huu uwanja uko safi na salama. Huu uwanja Gusa Achia atakula nyingi Simba, nampiga goli 8. Hapa hapa nampiga goli 8 na ubovu wake. Gusa Achia jiweke mwenyewe.
Na huo huo Kizinga, Simba Sports bado hajacheza. Umekaa kama status leo.
Sio status, sema profile. Yeye anacheza lini?
Tarehe 19.
Anacheza?
Tarehe 19.
Atajijua mwenyewe. Mimi nimekaa hapo, siondoki. Sitoki. Fanyeni mnavyojua, sitoki. Nimekaa kileleni sitoki. Na sasa hivi kuna baridi. Si ndio mtindo wetu tunaosema? Sasa hivi kuna baridi. Kila mmoja achanganyikiwe kivyake. Anzeni kuhangaika namna mlivyohangaika mchezo uliopita, kutuhangaikia sisi. Wewe hujasikia asubuhi wamekamatwa watu hapa? Wanataka kufanya mambo yao hapa.
Nipe kodi.
Ah, ndio nakwambia sasa. Watu wamekamatwa asubuhi hapa. Wanakuja kuanga mechi sio, wanahangaika hao. Tulieni, tulishakubaliana. Nyinyi Simba mpo kwenye kujenga timu. Yanga sisi tulishaijenga, mtachukua mwakani. Acheni tamaa. Tamaa zitakufikisheni pabaya. Dar es Salaam Africans, mtu kala chuma sita. Walishawahi kushinda sita? Walishawahi kupata goli sita? Hawajawahi kupata goli sita kiwanja hichi. Eh? Hawajawahi kupata goli sita katika kiwanja hichi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Unaweza ukaona namna ambavyo mpira ulikuwa unaenda safi. Eh? Ametoka Daktari Aucho pale katikati, hakuna dhambi. Unamuona Sure Boy. Sure Boy anavyolitembeza mpira pale. Umeweza kuona kandanda safi hapo. Wewe huja enjoy, hujafurahi kwa pila lilivyopigwa hapo. Nawaambia wana Yanga, popote pale ulipo, viongozi wenu wanafanya kazi kubwa mno. Usijitokeze hadharani ukaanza kulaumu. Kuna mtu ameonekana akilaumu mechi ya JKT. Kwa nini usiwapongeze JKT kwa ubora?